Kulikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, mkamilifu na mwadilifu, Ayubu mtu wa Mungu. Alimcha Mungu siku zote, akauepuka uovu, alichukia dhambi maisha yake yote. Palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, mkamilifu na mwadilifu, Ayubu mtu wa Mungu. Alimcha Mungu siku zote, akauepuka uovu, alichukia dhambi maisha yake yote. Aliwasaidia wajane na mayatima, haikuwa sababu ya kutopata majaribu. Watoto wake wote Ayubu walikufa siku moja, na mali zake zote Ayubu ziliteketea siku moja. Ayubu akamlilia Mungu, Baba, nimekosa nini? Mbona hutendi haki kwangu hata niteseke hivi? Baba kamtuliza Ayubu, vumilia muda kitambo, sio mbali majaribu yataondolewa kwako. Aliwasaidia wajane na mayatima, haikuwa sababu ya kutopata majaribu. Watoto wake wote Ayubu walikufa siku moja, na mali zake zote Ayubu ziliteketea siku moja. Ayubu akamlilia Mungu, Baba, nimekosa nini? Mbona hutendi haki kwangu hata niteseke hivi? Baba kamtuliza Ayubu, vumilia muda kitambo, sio mbali majaribu yataondolewa kwako. Marafiki zake Ayubu walimshutumu Ayubu, yawezekana umeasi na Mungu anakuadhibu. Hata mke wake Ayubu alimkatisha tamaa, mkufuru Muumba wako, mateso yamezidi. Abasani bae Ayubu bamsokele Ayubu, ejitulikana ukaile omukama wao. Omukasi wae Ayubu amwijile omwoyo, mungae omukama wao jinyako jakanya. Abasakiye bone abatumbana basigwa yaga italisonga okubona malegejo. Abana bae bone Ayubu yafuye lusiku rumwe, ebintu byae byone Ayubu byasingalikile byone. Ayubu nalililanya muanga natanikuka ileki ulwaki utakukolela lilenga ulwaki ninyake kuja. Latana msimisha Ayubu ikomesha mwanya mtyali nitalikula amalegejo agajasoka kwawe. Abasakiye bone abatumbana basigwa yaga italisonga okubona malegejo. Abana bae bone Ayubu yafuye lusiku
Kata tembe ne yude, ne odendo nying Yesu. Ndalo duto te Ayubu ne ok otimo richo. Kinde duto manosande, ne odendo nying Yesu. Ndalo duto manosande, ne ok oweyo Nyasaye. Kata mwandu manomaye, Nyasaye ne omede kendo.
Hamwe amagesho mabaha Ayubu temshia mfumwa akamngai mbolea nyingi kukela jimla za kuvoka.
Japokuwa alijaribiwa, Ayubu hakumwacha Mungu. Mwishowe akapata mibaraka zaidi ya ile ya mwanzo.
Saidia wajane wote, haikuwa sababu
Aliwasaidia wajane na mayatima. Haikuwa sababu ya kutopata majaribu.
watoto wa Ayubu
Watoto wake wote Ayubu walikufa siku moja, na mali zake zote Ayubu ziliteketea siku moja.
na mali za Ayubu.
Ayubu akamlilia Mungu, "Baba, nimekosa nini?
Mungu wangu wewe,
Mbona hutendi haki kwangu hata niteseke hivi?"
akamtuliza
Baba kamtuliza Ayubu, "Vumilia muda kitambo, si mbali majaribu yataondolewa."
vumilia Ayubu.